Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake juu ya viumbe wake wote aliowaumba, kwa kuzidi kuwa nao kila siku, kila kukicha, kila saa. Tunamshukuru kwa ukubwa wake na ukuu wake na uweza wake. Tunamshukuru Mungu kuwepo hata hivi leo saa hii. Amina. Tutaangalia kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 9. Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu kuwa shahidi wa udhalimu. Usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake. Ukimwona ng'ombe wa adui wako au punda wake amepotea, sharti umrudishe mwenyewe tena. Ukimwona punda wake huyo akuchukiaye ali ameanguka chini ya mzigo wake, naye ungejizuia usimsaidie, lazima umsaidie. Usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake. Jitenge mbali na neno la uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye mwovu. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Usimwonee mgeni, maana ninyi mwajua moyo wa mgeni ulivyo, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Tunaliona neno la Mungu, tunayaona mafundisho ya Mungu na maagizo yake. Mungu bado anasisitizia hukumu ya haki, kutokumwonea mtu. Tunaangazia Kutoka 23:1, usivumishe habari za uongo, kumsingizia mtu kwa hila. Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu, usishirikiane na mwovu, kuwa shahidi wa udhalimu. Kuwa shahidi wa udhalimu. Usiwe shahidi wa udhalimu kwa ajili ya kumhukumu mtu. Tunaangazia zaidi mstari wa 23:1 na 2 na 6 na 7 na 8. Akwambia usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitende ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Usiandamane na mkutano kutenda uovu. Usiandamane na makutano na watu kwa ajili ya kutenda uovu, kwa ajili ya kutoa ushahidi wa uongo juu ya mtu, juu ya kitu. Mstari wa 6, usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake. Jitenge mbali na neno la uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye mwovu. Mungu atamhesabia haki yeye aliye mwovu. 8, usipokee rushwa. Usipokee rushwa kwa ajili ya kutekeleza hukumu, kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani. Haya Mungu yote aliyajua. Mstari wa 8, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho au Waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Rushwa. Mungu bado anasisitiza hukumu ya haki. Tunawaomba mahakimu, majaji, mahakama, mtoweni mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Hana hatia, hana hatia. Tendeni haki kama maagizo ya Mungu anavyoelekeza. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. 23:1. Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu, kuwa shahidi wa udhalimu. Kuwa shahidi wa udhalimu, kumsingizia mtu na kumhukumu mtu kwa udhalimu. Tendeni haki, mtoweni huyo mtu ndani, tendeni haki. 7. Jitengeni mbali na neno la uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye mwovu. Mungu atamhesabia haki yeye aliye mwovu. Usipokee rushwa. Tunawaomba majaji, mahakimu, mahakama, tarehe 12, tarehe 12 mwezi wa pili 2024, rufaa ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Tendeni kwa haki, tendeni kwa haki. Bado tunamwona Mungu anasisitiza juu ya jambo hukumu ya haki, hukumu ya haki, akisema usipokee rushwa. Kutoka 23:8, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Usipokee rushwa. Tunawaomba mahakimu, majaji, mahakama, mtakaosikiza kesi ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, toweni ndani, toweni ndani mtu huyo. Nini hatima yake? Nini kosa lake? Kosa lake liko wapi? Kuhubiri haki, kuhubiri upendo. Naweni mikono juu ya hili jambo. Hii vita ni ya Mungu, hamtaiweza. Hii vita ni ya Mungu, hamtaiweza. Vita bado ni mbichi, hamtaiweza. Naweni mikono yenu kujinusuru nyie pamoja na uzao wenu na vizazi vyenu baada yenu. Naweni mikono juu ya hili jambo. Na waombeni majaji, mahakimu, majaji, mahakama, mtakaosikiza hili kesi, naweni mikono juu ya hili jambo. Toweni mtu wa Mungu aende zake. Toweni mtu wa Mungu aende zake. Toweni mtu wa Mungu aende zake. Mungu ni yule yule jana hata leo hata milele.